Baada ya kupewa mkasa mzima wa yaliyojiri baada ya kuumbwa baba yetu Adam alayhi salam mpaka ikafikia hatua ya kushushwa hapa ardhini. Aya tunazoondokea nazo leo, Allah anasema na sisi tuliopo sasa, baada ya kutupa historia ya asili yetu, anatuhusia, anatupa maagizo nini la kulipa umuhimu sisi. Katumia kitabu chini ya jina la baba yetu Adam alayhi salam. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, enyi wana wa Adamu. Allah ana lugha nyingi anazotumia kutuita au kusema na sisi anapotaka kutupa maagizo. Kusema ya ayuhannasu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina kafaru, wanakusudiwa wanadamu yote hayo. Akitumia ya bani Adam huwa inamaanisha message iliyopo hapo ni message kongwe, inawahusu wanadamu wote kuanzia Adamu mwenyewe na mpaka mtu wa mwisho. Kwa hiyo agizo hili lilikuwa applicable tangu mwanzo mpaka mwisho, ndio anatumia hivi ya bani Adam. Akisema ya ayuhannasu, agizo hilo huwa linawahusu watu wote, waumini, makafiri, wema na waovu, wanaume na wanawake, wote ni insani. Lakini agizo hilo huwa linashuka kuanzia pale lilipoteremshwa, linawahusu watu wote kwa ujumla wao. Inawezekana baada ya wito ya ayuhannasu likaja agizo, lakini haliwahusu waliopita, linakuwa limeletwa kuanzia hapo na wanaoendelea. Akiita ya bani ya ayyuhalladhina amanu, linawahusu watu, lakini ni watu maalum wenye imani tu, kwa sababu wito utakaofuata hapo unahitaji uwajibikaji, na waumini ndo wanaowajibika. Kafiri toka hapo huwa hataki. Kwa hiyo akiita ya ayyuhalladhina amanu, Allah hukusudia wale ambao wameamini. Kwa hiyo hilo agizo wakipewa kwao litakuwa limefika mahala muafaka. Na akiita ya ayyuhalladhina kafaru, linawahusu waumini na makafiri. Waumini kwa wao inakuwa ni indhari, pia hupata maarifa ya tadhkira, ukumbusho. Makafiri kwao inakuwa ni maonyo vile vile, wanapewa hilo ambalo litakuja. Hapa Allah amesema ya bani Adam, enyi wana wa Adamu, qad anzalna alaikum libasa, kwa hakika tumekuteremshieni nguo, tumekuteremshieni vazi. Yuwari sawatikum warisha, vazi linasitiri tupu zenu na pia ni pambo, mnakuwa na muonekano mzuri mkivaa nguo. Tafsiri yake ni kwamba ya bani Adama, enyi wana wa Adamu, kama tulivyoona hiyo hadithi ya baba yetu Adam, naambiwa alipoumbwa akavalishwa nguo, alikuwa kastirika, anapendeza mzuri kwenye muonekano wake, kaumbwa halafu kapewa na vazi, na mke wake hali kadhalika. Lakini mtihani uliojiri baina yake na Iblisi ulipelekea sitara yake kuondoka, sitara yake ikaondoka, wakawa hata yeye na mwenziwe wanaoneana haya kutazamana baada ya sitara kuondoka. Sasa na sisi Allah anatuambia ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, kad anzalna alaikum libasaini, nimekuteremshieni nguo mbili. Kwa mujibu wa hii aya, kataja aina mbili ya libasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kad anzalna alaikum libasaini, nimekuteremshieni nguo mbili, aina mbili za stara. Libasan yasturu auratikum, aina moja ya vazi ni vazi la kusitiri utupu wenu.
Mnavaa, mnakuwa na muonekano wa kustirika. Walibasan, na vazi la pili, yuzayinukum wa tujmaluna bihi au tajmaluna bihi. Vazi la pili linakuwa linakupambeni na mnaonekana wazuri. Yani kuna libas hisia na libas maanawiya. Nguo ya kuonekana ni hiyo kanzu yako, shati yako na mambo mengine. Nguo ambayo haionekani ni ile tabia ya kimaumbile ya kuwa wewe ni mtu wa kheri, ndo umestirika. Kama huna huo utu wa kukufanya uwe mtu wa kheri, huna nguo, ndo maana yake. Kwa hiyo kwenye aya hii ikataja aina mbili ya mavazi, lakini lugha alotumia akasema kad anzalna alaikum libasa, nimekuteremshieni nguo. Nguo imeteremshwaje? Zinashuka kutoka mbinguni? Hapana. Ametuleta hapa akatuwekea nyenzo, anasema anatulisha Allah, warazakakum mina tayyibati, anakupeni riziki nzuri. Lakini hiyo riziki haiteremki kutoka mbinguni tukaona imekuja kwenye sahani tayari kama maida ya Isa. Lakini hapa kuna miti ya kutosha, mimea midogo midogo, kuna wanyama tumeruhusiwa kula. Kwa hiyo Allah ndo aliyetuteremshia chakula, akatupa na maagizo ya kukitumia chakula hicho. Kwa hiyo yeye ndo katuteremshia chakula, na nguo pia katuteremshia. Hata kama utasema kitambaa hichi kimetengenezwa Thailand, kimetengenezwa China, kimetengenezwa Urusi, lakini ni Allah ndo katuteremshia nguo, kwa sababu nyenzo za kuvaa sisi katuandalia kabisa kila kitu. Kwa hiyo nimekuteremshieni nguo, alafu katoa amri kwamba watu wajistiri. Katika Suratu Nur mpaka mtindo wa mavazi umetolewa, wanawake wavae hivi, wavae hivi, wavae hivi. Kwa hiyo Allah ndo kateremsha nguo, akatupa na instruction ya kuvaa hizo nguo. Qala Zamakhshari, mwanachuoni huyu Zamakhshari kwenye aya hii kasema hivi: arrish, neno rish, yuwari sawatikum warisha, nguo mkivaa zina maana mbili. Maana ya kwanza, yuwari sawatikum, zinahifadhi utupu wenu. Warisha, alafu pia ni pambo, linapendezesha muonekano wenu. Yani unaonaje kama tutavua nguo zote mpaka za ndani mpaka kufuli, alafu tukatembea humo njiani, sura inakuwaje? Hupendezi, unakuwa mbaya. Naona? Lakini ukitupa pamba zako kama mnavyosema watu wa mjini za nguvu, watu wote wanakuangalia, jamaa nguo zimemkubali, yuko vizuri. Kwa hiyo umejistiri utupu wako sehemu ambazo hutakiwi uonekane ovyo ovyo, halafu unapendeza muonekano wako ukiwa umevaa nguo. Kwa Zamakhshari anasema arishu, hii rish libasu zina, ni nguo ambayo inamfanya aliyevaa awe kapambika, kapendeza. Istuira mirishi tairi, neno rish limetumika kama neno la kuazima, mahala pake hasa rish, na maana yake ni yale manyoya ya ndege. Wanyama ndege huwa hawashoni nguo wakavaa, lakini Allah mwenyewe akiwaumba wanaumbwa wameshastirika tayari. Ndege na manyoya manyoya yake yale na mabawa yake, huoni mwili wake ulivyo. Na hata kama ndege kuku ule ukimnyonyoa nyonyoa manyoya, hujamchinja halafu umwache atembee, unamuona aje alivyoumbika? Sitara yake, nguo yake ni yale manyoya ambayo kaumbwa nayo, ndo kavaa vile, kavalishwa already.
Kwa hiyo rish ni manyoya yale ambayo yanahifadhi mwili wa ndege, na sisi tukaambiwa hifadhi yetu sisi tunajitengenezea. Unashona nguo, ukivaa nguo yako unakuwa umehifadhika, umbo lako halionekani. Liannahu, kwa sababu ile rish, yani manyoya, libasuhu wa zinatu. Rish kwa ndege, manyoya yake ndiyo nguo yake na ndiyo pambo lake, anapendeza. Na Allah alivyokuwa ana uwezo mkubwa, hata hujui rangi rangi hizi zimepangwaje na kawekewa saa ngapi. Katoka kwenye yai, katotolewa kifaranga, ndege yote yule anakuwa na manyoya yake madogo madogo ya uchanga, lakini kadiri yakikua ndo unamuona anavyopambika yale manyoya yake ya ukubwani yanapokamilika, na rangi zake alizokadiriwa zinajiingiza zenyewe. Allah kampamba, anaonekana mzuri kwa sababu kastirika, mwili wake huoni, alafu anapendeza kwa sababu ya muonekano wake wa nje. Na we binadamu, kustirika kwako na kupendeza kwako ni kwa nguo, si busara kama walivyokuwa hamnazo watu wanaoambiwa wameendelea lakini hawajaendelea, wanathubutu kutembea uchi. Sehemu zinazotakiwa zihifadhiwe hawazihifadhi, hawapendezi kwa kweli. Kwa hiyo Allah ametuteremshia agizo la kwamba tujistiri, na nyenzo za kutumia tukastirika katuwekea katika ardhi. Sasa wewe ukienda utupu ukaona umetosheka kutembea na kaptura na huku Muislamu, wewe hujastirika, wewe sio muungwana, hujatumia akili yako vizuri, wala hupendezi kukaa hivyo. Walibasu taqwa, nguo ya pili. Nguo ya pili baada ya hizi nguo za kuvaa ukajistiri utupu na muonekano, walibasu taqwa, nguo ya uchamungu. Yani hii ni behavior, tabia. Nguo ya uchamungu, dhalika khair, hii ndo bora zaidi hata kuliko hizo nguo za kuvaa ukaficha mwili. Yani walibasul warai wal khashyati min Allah, nguo la uchamungu na kuwa na tabia ya kumuogopa aliyekuumba, kumuonea haya aliyekuumba. Khairun, ili ndo nguo bora zaidi. Khairu ma yatazayanu bihi almar'u, nguo bora zaidi ya kujipambia mtu ni kuwa na uchamungu, kuwa na wara, tabia njema. Fa inna taharata albatin, kwa sababu usafi wa ndani, usafi wa ndani, yule mtu mwenyewe usafi wake wa ndani moyoni mwake, ahamu, unakuwa ni muhimu zaidi min jamali dhahir, kuliko muonekano wa nje. Kapiga suti ya milioni 1.5 na viatu vyake na kila kitu, lakini mlevi, hajui kwenda haja akajitakasa, mchafu. Yeye na Mola wake alimuumba hawana mahusiano mazuri, hawaelewani. Sasa hata ukimwona anapendeza muonekano wake wa nje, lakini hayuko sawa. Hiyo suti ya milioni 1.5 chafu hapo ilipo, keshaitia mikojo au kinyesi. Maana akenda haja anachukua karatasi au gazeti akajifuta, chengine kinabakia. Kwa hiyo mzuri, lakini ule usafi wa ndani hana, moyo wake mchafu, hajakamilika umbile lake, anakuwa yuko vibaya. Kwa hiyo kuna nguo ya kuvaa ukaonekana muonekano wako mzuri, na nguo nyingine si ya kuvaa, lakini inaonyesha ule utu wako kama binadamu uko sawa, unajitambua. Qala shairu, amesema mshairi, wa khairu libasi lmar'i taatuhu rabba, nguo bora ya kuvaa mtu ni kule kuwa na utiifu kwa Mola wake. Unajijua mimi kiumbe, yupo muumba wangu ananiangalia, ananifuatilia. Kwa hiyo ukawa unaogopa, una tabia njema, unastahi yule anayekuangalia kila pahala asikuone kwenye mabaya. Hii ndo nguo bora ya mtu kuvaa.
Wala khaira fi man kana lillahi asiya, na hakuna kheri yoyote kwa mtu ambaye kwa Allah ni muasi. Anachotakiwa afanye hafanyi, alichokatazwa kufanya ndicho anachofanya. Hakuna kheri yoyote ya mtu kama huyo. Kwa hiyo huyu yuko utupu sawa sawa na kuwa hajavaa nguo. Lakini kukamilika kwa mtu awe msafi ndani na nje. Ndani moyo wake ukiwa msafi, unadhihirika usafi wa moyo wake kwenye tabia. Na halafu nguo ya kuvaa hii ndo inaonekanwa kwamba kavaa nguo kapendeza. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, qad anzalna alaikum libasa, tumekuteremshieni nguo, zitumieni, vaeni nguo, jisitirini. Kwa hiyo nguo ni nguo hizi ambazo tunavaa, lakini kuna nguo nyingine muhimu zaidi kuliko hiyo. Walibasu taqwa, nguo la uchamungu, vazi la uchamungu, dhalika khair, hilo ndo bora. Kwa hiyo anza na hiyo sitara ya ndani, alafu ndo uchukue sitara ya nje. Umekamilika utu wako, heshima yako, weye mtu sawa sawa. Dhalika min ayati llahi, kama mnazingatia vizuri, hizo zote ni ishara za kuwepo kwa Allah. Dhalika min ayati llahi, hizo zote ni ishara, alama za kuwepo kwa Allah muumba wenu. Ai, maana yake inzalu libasi, kuteremsha kivazi, min alayati alazima, ni katika alama kubwa kabisa, addalati ala fadlillahi wa rahmatihi, zinazoonyesha dalili ya fadhila za Allah kwetu na rehema zake, ala ibadihi, kwa waja wake. Kawaumba alafu akawapa capacity, capability ya kufanya mambo muhimu ya ajabu kwenye maisha yao ya kila siku. Katuumba na akatuwezesha kufanya haya tunayoyafanya, akatuamrisha fanyeni hili na hili msifanye, hili tumieni, hili wacheni. Ishara ya kwamba muumba yupo na aliyeumbwa anafikia mustawa wa kuwa yuko sawa akifata maelekezo ya muumba wake. Kama kaumbwa halafu hana mawasiliano mazuri na muumba wake, huyo hajatimia, si mtu, hajatimia kwenye utu wala hajatimia katika stara, yuko uchi. Hizo ni ishara za Allah subhanahu wa ta'ala kuonyesha fadhila zake kwenu na rehema zake kwenu, la'allahum yadhakkarun. Amewapa wanadamu masomo hayo, labda watafahamu, watakuwa na dhikra, remembrance, watayaweka haya akilini iwe muongozo kwao, waweze kutofautisha ndivyo na sivyo, sawa na kutokuwa sawa. La'allahum yadhakkaruna hadhihi ni'am, huenda wanadamu wakafahamu hizi neema. Fayashkuruna Allaha alaiha, na kwa sababu wamezifahamu watapaswa wamshukuru Allah kwa kuwaneemesha neema hizo. Mtume alikuwa akivaa nguo anasema alhamdulillahi alladhi kasanihi min ghairi hauli minni wala quwwa, ninamshukuru Allah ambaye amenivisha nguo hizi na kanivisha hizi nguo bila ya hila yoyote inayotokana na mimi, wala sikutumia nguvu yoyote mimi kumiliki nguo hizi. Namshukuru Allah aliyenifanya nimestirika. Baada ya kuvaa nguo anasema hivyo kwamba neema yoyote aliyokuneemesha Allah unapaswa uwe na shukurani nayo. Mawasiliano yako, mahusiano yako baina yako na muumba wako ni kitu muhimu sana. Ya bani Adam, aya inayofuata Allah anasema enyi watoto wa Adam, la yaftinannakum shaitanu. Kisa cha baba yenu Adamu hicho mmeshasomewa, mmeona shaitani anavyofanya kazi. Hata huyo baba yenu pia shaitani kafanikiwa kumpambia maovu yakayafanya.
Kwa hiyo kuweni waangalifu, hilo ni somo kwenu enyi wana wa Adamu. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, la yaftinannakum shaitanu, asiwafitini shaitani, asiwatelezeshe shaitani, asiwatoe katika taa shaitani. Kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyofanya ikawa ndo sababu ya kuwatoa wazazi wenu wawili, yani Adam na Hawa, kawatoa kwenye janna. Iwe somo kwenu nyinyi wanadamu, shaitani hufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo mshapata ili somo, litumieni, muwe makini, muwe waangalifu na shaitani, asije akawafanyia kama alivyowafanyia wazazi wenu mpaka akawatoa kwenye neema. Sijui kama inafahamika au, yani hiyo ni addressed speech kwa wanadamu wote, hata hao ambao walizaa Adamu mwenyewe hapo mwanzo, agizo hili linawahusu. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adamu, la yaftinannakum shaitanu, shaitani ndo huyo, muoneni vitimbi vyake ndo kama hivyo. Na nyinyi muwe makini, asije akawashawishi, asije akawafitini shaitani. Bimaana la yughwiyannakum shaitan, shaitani asiwadanganye, asiwapotoshe, biidlalihi, kwa ule upotoshaji wake, wa fitnatihi, na fitna zake za ule ushawishi wake. Mujue huwa anashawishi vipi mtu mpaka akaingia kwenye maasi. Nyinyi muwe makini, zikija fikra kama hizi mupambane nazo, mumshinde, asije akawafitini. Kama akhraja abawaikum minal janna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili peponi. Waliambiwa kuna mti wasikaribie, kaenda kawarai mpaka wakaukaribia, wakachuma tunda lake na wakalila tunda. Kwa hiyo na wewe umeambiwa jambo hili usikaribie, atakushawishi akupambie usogee kidogo kidogo mpaka ufanye jambo lenyewe. Kwa hiyo kimetolewa hicho kisa iwe ni somo kwa wanadamu. Hivi ndo shaitani anavyofanya. Na hata huyo baba yenu kamudu kwa sababu ya mbinu hii, kamuapia kwa jina la Allah, mtu ambaye Allah anamuogopa, Allah anamuheshimu, na akawa ana maana ya kwamba yoyote anayeapa kwa jina la Allah hasemi uongo. Kwa hiyo wewe ukawa una elimu sana, ucha Mungu sana, shaitani hukujia kwenye kule kule uliko, kwenye ule ule ucha Mungu, akakupotosha, ukafanya jambo mwenyewe ukajiona uko sawa, kumbe ushakosea tayari, na taathira ya kukosea kwako itakusibu tu. Kwa hiyo ni angalizo, wanadamu, kuweni makini na shaitani asije akawafitini. Kama akhraja abawaikum minal janna, kama alivyowatoa wazazi wenu wawili peponi, Adam na Hawa. Kama aghwa abawaikum, asije akawapotosha na nyinyi kama alivyowapotosha wazazi wenu. Bil akli minashajarati, kawasababishia wale tunda la mti ambao waliambiwa wasikaribie. Hata akhrajahuma minal janna, mpaka akamudu kufanya sababu ya kuwatolesha kwenye janna. Wakaambiwa hapa sasa hapawafai, tokeni. Kama mlikuwa mnakula bure, sasa itabidi mkahangaike kuitafuta hiyo kula yenu. Kapigeni jembe mulime ndo mpate kula. Hangaikeni mufume nguo, nyuzi, vitambaa ndo mpate nguo. Kama hapa zilikuwa za bure, sasa mkajitume kutafuta mahitaji yenu. Huyu Iblisi au ni shaitani alimshawishi baba yenu au wazazi wenu wawili, wanamaanishwa ni Adam na Hawa, maana sote ndo tunatokana na hao. Yanziu anhuma, aliwaondolea libasahuma, nguo zao zile za kusitiri mwili, kafanya sababu zile nguo zitoweke.
Liyuriyahuma sawatihima, ili awaonanishe tupu zao. Walikuwa hawajaonana wakiwa uchi, wanaonana hivi hivi tu, mwenzangu mzuri, mwenzangu mzuri. Bibi anamuona mumewe handsome na mume anamuona mkewe beautiful, lakini bado walikuwa hawajaingia hasa kwenye lile jambo la mke na mume. Kawaonanisha tupu zao, kawavua nguo. Kwa hiyo na nyinyi muwe makini na shaitani, kwa sababu hivi ndo vitimbi vyake. Yanzi'u anhuma, aliwaondoshea, libasahuma, nguo zao, liyuriyahuma, ili awaonanishe, sawatihima, tupu zao. Yanzi'u anhuma libasa, shaitani aliwaondolea Adam na mkewe nguo. Litadhhira al-aurat, ili tupu zao zidhihiri, wakae utupu. Wanusiba an-naz'a ilayhi li'annahu almutasabbib, kule kuondoka kwa nguo ya Adam na Hawa kumenasibishwa na shaitani, yeye ndo aliyewavua nguo kwa sababu yeye ndo aliyesababisha. Kama alisingelifanyika lile alilolitilia, alolivalia njuga akawachochea mpaka wakalifanya, kitendo hichi kisingefanyika. Yeye alikuwa anajua nini anachofanya, kama wachezaji tu wa draft, anayelijua na anatizama akwambia kula hii, anakutolea ya nyuma, unakula, unasema hii mchezo wa pili naingia kingi, alafu anakutolea na nyingine ya huko, kula na hiyo, unashtuka, mbona yananipa bure? Yeye hapa hali, we kula tu, unakula, anakutolea na nyingine katikati, kula na hii. Hapo ndo unashtuka, la, keshanipata. Lakini ndo unakula, ukila anakula tatu au nne, na hicho alichokutia tamaa unaenda kingi, huendi na ile anaila, si ndo? Ndio mfano eh? Sasa shaitani huwa ana mambo yake mwenyewe, mtaalamu sana kuliko nyinyi. Atakutega kwa jambo wewe uone unaenda kwenye kheri, unakuwa na tamaa mpaka likiharibika ndo unakumbuka, alinipata kule, chanzo kilikuwa kile. Kwa hiyo kupotoka kwa Adam na mkewe Hawa, wakafanya jambo walilokatazwa, sababu alikuwa ni shaitani. Na nyinyi huyu shaitani ndo mmeshushwa naye huku duniani, wanadamu. Yupo kaomba muda, bado yupo, yupo. Kwanza mumtahadhari asije akawafanyia kama yale aliyowafanyia wazazi wenu wawili. Wa hadha hadathu lain, hili lilikuwa ndio lengo la huyu maluni. Sikawaambia mimi ninakuwapieni, qasamahuma inni lakuma lamina nasihin, nakuwapieni kwa jina la Allah, mkitaka mneemeke kuleni tunda hili, mtakuwa malaika na hamtokufa. Wale wamepelekewa huko, lakini yeye alikuwa anajua kitakachotokea. Hadha hadafu al-lain, hili la kuwavua nguo na kuwafanya wakosee Adam na Hawa lilikuwa ndio lengo la huyu maluni. An yahtika sitra, katengeneza mazingira stara yao iondoke, anil insani, an yahtika sitra anil insani, lengo la shaitani mpaka sasa mwanadamu kama kahifadhika, kastirika, ana ucha Mungu, tabia yake nzuri, shaitani hutaka amtoe kwenye hiyo tabia nzuri. Ndo anaambiwa eti mcha Mungu, ati mtu mwema, nitamuonyesha huyo Mungu wake kama huyu si mwema. Anatengeneza mazingira ukosee, kukosea ambako ile rekodi ya kwamba huyu mtu wa kheri, huyu mtu mwema iondoke. Ndicho anachokifanya. Wa hadha hadafu lain, hili ndo lengo la maluni ambaye ndo shaitani, an yahtika sitra anil insani, kumuondolea sitara mwanadamu. Sitara zote mbili, sitara ya kuvaa nguo utavua mwenyewe, yeye atakwambia ndo ustaarabu, watu waliostaarabika wanaishi hivi.
Utamkuta mwanamke anatembea kwapa ziko nje, matiti yanaonekana, nusu ya mapaja iko wazi, ndo mtu wa mjini kaendelea, mstaarabu. Dini yake imemwambia asivae hivyo, yuko uchi. Lakini anasema ukifata ya dini unakuwa mjinga, unarudi miaka 47. Shaitani ndo anavyotaka. Kile ulichoambiwa ndani yake ndimo kuna kheri yako, yeye ile kheri hataki uipate, anatengeneza mazingira uachane nayo, na wewe mwenyewe kwa ridhaa yako unamkubalia shaitani, unaiacha ile kheri. Wayarihi min jamii alfadaili alhisiya walmaanawiya, shaitani huwa anamuweka utupu mwanadamu, ndo lengo lake. Yaarihi, anamuweka utupu, anamuondolea sitara, min jamii alfadail, kwenye yale matukufu yote yaliyokadiriwa mwanadamu. Shaitani hutaka asifikie mwanadamu kwenye matukufu hayo, min fadaili alhisiya walmaanawiya, kwenye matukufu haya ya kuonekanwa na matukufu ya kinafsi ya ndani. Hataki uwe mcha Mungu kwa kufata taratibu, na hataki ujistiri sitara ya kawaida pia. Kwa hiyo vaa bukta tu inatosha. Tumbo nje, mwanamume anatembea, haoni haya mitaani, anatembea kavaa bukta, tumbo liko nje, mwenyewe anajiona yuko sawa kwa sababu ye mwanamume. Na mwanamke ndo hivyo, nywele ziko wazi, zimepambwa, matiti yanaonekana, mapaja yanaonekana, kwapa nje, mwenyewe ndo anajiona mstaarabu, kasoma, kumbe anaangamia. Shaitani lengo lake kutaka kumuonyesha Allah kama alivyomwambia, wala tajidu aktharahum shakirin, nitakuonyesha hao uliowatukuza kuliko mimi, wengi wao hutowakuta wenye kukushukuru. Kwa hiyo shaitani humfanya mwanadamu atoke katika yale yanayompa yeye utukufu,